Bill, kama nilivyokuambia mwanzo, familia yangu yote ni kweli ipo kijijini, lakini mimi nilichukuliwa nikaletwa mjini kwa ajili ya kufanya kazi za ndani. Lakini kuna mtu nilipelekwa kwake, na huyo mtu alikuwa na baa. Kwa hiyo matokeo yake nikajikuta nimeshaanza kufanya kazi ya baa. Matokeo yake nikajikuta nimeshaingia kwenye kundi la kujiuza, nikawa changu doa kabisa. Ukweli Bill, mimi ni msichana ambaye nimeshajiuza sana ili tu nipate kipato niweze kuisaidia familia yangu kwa ujumla. Lakini mimi mpaka nimefika hapa nilikuwa nimetoka kwenye kujiuza.
Natambia nini watu wakiniona nalia, wakiniona chozi lanitoka, wajua maneno ya watu hayana kapazia, kama najiona roho itavyonitoka. Shida ni kwamba utaondosha amani yangu yote, thamani yangu inazama. Oh, oh. Shida ni kwamba utaondosha raha zangu yote, thamani yangu dongo. Ahadi ni deni, mimi nakudai, usisahau umenizamisha. No baby, no, hapana, hapana, hapana.
Yes, karibu tena kwenye YouTube channel yetu. Nikukumbushe tu kama ndo unajiunga na sisi kwa mara yako ya kwanza kabisa, basi usisite kugusa maandishi mekundu chini ya video hii yanasomeka kama subscribe, na usahau pia kutani on notification ili uweze kujipatia updates na habari zote zinazozidi kuendelea na kutrend out. Hii ni Bonge Media ambapo tupo kuhakikisha tunakuletea kila updates na habari zote ambazo zinazidi kuendelea na kutrend out. Leo Novemba 16, 2023, tunakwenda kutizama au kuona ni kitu kipi ambacho kilijiri kwenye tamthilia yetu ya Jua Kali ambayo inapatikana kwenye kingamuzi chako pendwa kabisa cha DStv, ile channel namba 160 kila siku za Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili kuanzia mishale ya saa 3:30 usiku mpaka saa 4 kamili usiku. Tunashuhudia jua linazidi kuwaka na watu ambao jua linawawakia. Tunamuona Maria ni moja kati ya watu jua linamwakia. Tunaona amjui au amtambui ni je, ni Frank au Thomas ambaye amempatia ujauzito. Kwa sababu zipi? Tunamuona pia mtu mwingine ambaye jua linamwakia kwa kasi na kwa nguvu zaidi ni Eva. Yeye ameamua kufunguka ukweli kwa Bill JR na kumwachia Bill aamue kuchagua mwenyewe. Je, ataendelea kudate na Eva au ataishia hapo? Tumeona amemwambia ukweli kwamba kule kwao ana ndugu zake ambao ni maskini zaidi, na kuna baadhi ya watu ambao waliwachukua huko kijijini, na tunajua nani alimchukua kijijini. Eva alikuwa ni Mr. Thomas, na kuahidi kwenda kumtafutia kazi nzuri sana huko mjini, lakini kazi nzuri ambayo alimtafutia ni kazi ya kuuza baa kwa Madam Simba pale Jua Kali Bar, na tukaona na kazi nyingine alikuwa akifanya ni kazi ya uchangu doa, yani kujiuza, na huko ndiko ambako alipata gonjwa hilo ambalo lipo linamtesa mpaka leo, na anakuwa mzito kudate na Bill. Hii ni kutokana na hataki kumharibia ile future ambayo Bill anao. Bill anaonyesha kumpenda kwa dhati kabisa na Eva anaonyesha kumpenda kwa dhati kabisa Bill na hataki kabisa kumharibia. Nini kitaendelea? Na tunaona jua linazidi kuwawakia in and out, huku Anna yeye anazidi kuweka doubt au doubt zinakuwa nyingi zaidi kati ya Mr. Thomas pamoja na Maria. Lakini tunamuona pia Mr. Michael baada ya kupima ile DNA na kugundua kwamba King ni mtoto wake, anaamua kucelebrate na mamake akijiita daddy me I want to pa pa pa, na bibi mtu ambaye ni mamake na Mr. Michael, na yeye anasherehekea kwa kupata mjukuu. Maana tuliona ni kitu gani Mary aliwafanyia. Subscribe now kwenye YouTube channel.